Kazi yangu ni uvuvi. Hichi kisima chanzo, mimi nilikuwa chombo changu huwa naweka hapa. Maji yakijaa huwa nikaweka hapa. Sasa nilikuwa kila nikija namkuta ndege mle kwenye chombo changu amekaa, lakini nikiondoa chombo anakuja zake hapa, anakaa yule ndege. Sasa yule ndege kila siku anakuja kikaa mpaka siku nikamuona anakunywa maji. Mimi nikasema huyu ndege anakunywa maji ya chumvi. Ikabidi nimfuate. Kuja yule ndege akaruka. Karuka nikakuta pahala panafufurika. Anachemka. Nikasema hii ni chemchemu ya maji baridi, mbona ndege alikuwa anakunywa maji? Na mimi nikachukua kwa kiganja. Alafu nikakaidi nikasema pengine pana kaa alikuwa anamtoa. Sasa kutia mkono, mkono ukaenda mpaka bega. Na ule kasi kumuona. Nikapigwa na mshangao kwanza. Nikaacha bado anafufurika. Nikachukua kwa kiganja, nikayanywa. Kuyanywa maji yako baridi, matamu sana. Basi nikakata jiti, nikapachomeka. Nikaenda zangu baharini. Wakati narudi kuna mzee hapa anaitwa Saidi Suleiman. Anakaa hapo Chaleni hapo. Yeye ile jiti alikuja akatoa, akawa anatia dau lake moto hapa. Sasa anachochelea moto ile jiti. Nikamuuliza mzee Saidi, ile jiti umetoa wapi? Akaniambia nimetoa hapo ulipo. Nikamwambia hapa nimeweka alama, niliona chemchemu mimi hapa. Kweli ehe, yule mzee akaja. Basi kaja naye akaiona. Basi akapanisha juu kule akata majiti matatu. Na lile moja likawa la nne, tukaeka alama kama kona nne hivi. Tukawa tumekaa nacho sasa, siku ya pili yake nikaja nikakifukua kwa mikono. Kafukua kwa mikono nikaacha. Basi kasi tukirudi huko baharini, tunapita hapa tunakunywa maji yako baridi kweli. Baadaye Mungu akanizalisha akili tu. Kila siku nikija kimejifukia. Mtafukua ndio utapata maji. Akanipa akili, nikachukua ndoo ya mpira, nikaikata kule takoni. Nikaja nikaizika. Halafu nikafunga kikopo. Basi watu wanakwenda mwani huku, wanakwenda kuvua, maji yakitoka akipita hapa wanakuchukua, wanakunywa. Wanakunywa. Lakini sasa mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nina tatizo, nikilala kwa mkono ubavu wa kushoto, tumbo langu lilikuwa linachemka sana. Lakini baada ya kuja kutumia maji ile kesi bisibisi kaondoka. Alafu na mtoto wangu alipata matatizo ya kupata maradhi ya kutetemeka yale. Nikafika naye chambani hakupata tiba. Nikaja kumchukulia maji hapa nikampa. Kumpa yale maji kuyanywa. Aliharisha kinyesi, mwisho akawa anatoka kama tope kama lami vile. Dogo sasa hivi ni mzima, yuko na sare. Anaitwa Ajmal Abdi. Alafu mke wangu na kuanzia hapo kalenda yake kama kawaida ilikuwa inakuja. Sasa kuna jamaa akaja kunilalamikia mimi nina matatizo. Huyu jamaa anakaa kule Kibatini, ni Msukuma. Nikamwambia bwana, mimi maji ninayo, yale maji mimi amenisaidia. Niletee. Nikamchukulia kwa galoni nikampelekea. Akaenda akatumia, akaona kweli amekuwa mzima. Sasa furaha yake akanambia nipeleke kwenye hicho kisima nikakione. Nikamleta hapa, akachukua maji kwenye ndoo akakoga. Akakoga alafu mwingine akabeba. Kabeba, siku ya tatu kaja ananiambia bwana, mimi sasa hivi ni mzima na sina tatizo lolote na anafanya kazi zangu kama kawaida.
Alipoyagundua akawaambia jamaa kule nyumbani, lakini pia wakafanya ni ubishi ubishi. Baadaye kuna jamaa mmoja aitwa Abdi Makambare. Sasa yeye alipoyakuta ndio mwenye kutia vile vidodo pale kabisa, yanatibu maradhi yote, hata tumbo nini, tumbo, maradhi ya miguu watu yanawatibu.
Na yanatibu nini na nini?
Kwa vipimo vya awali ambavyo tumefanya hapa, imeonekana kwamba maji hayana tatizo, kwa sababu zile vipimo vya awali vimeonyesha kwamba kila kitu kiko katika oda yake, vingine hamna kabisa, iko zero, isipokuwa calcium ndio kidogo imeonyesha kuwa katika kiwango cha juu.
Kama wizara, ambapo pia mimi nimekuja hapa na wafanyakazi wangu wa idara ya maendeleo ya maji pamoja na TAZAWA kuja kushirikiana na timu ya mkuu wa wilaya ili kuangalia si changamoto, lakini kuangalia uhalisia wa mambo yamejitokeza katika ile eneo la Kinowe ambapo kumejitokeza hii chemchem hii.
Tunakuja toka saa 10 za usiku. Tulipoingia saa 10 za usiku hapa maji bado ndio kwanza ya ketele, na mpaka sasa hivi maji bado hatujapata, na tatoka vitongoji vitongoji.
Hatuwezi mpaka tushazoea kuongozwa hapa. Ngoja kwanza mama, hapa isimame dola.
Kama tunavyosema, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kwenye imani alichokiamini. Kwa hiyo tunatakiwa hapa twende kwa utaratibu. Hatutaki kuona kuna mtu kapigwa, kuna mtu kasukumwa kwa ajili ya haya maji. Kwa hiyo cha msingi, kama ni foleni, pangeni foleni. Tunatambua kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanawake wajipange, wanaume wajipange.
Hii ndio foleni ya kwenda kuchukua maji huko. Kama unavyoona hapo, madumu yote hayo yaliyopangwa ni foleni ya kwenda kuchukua maji ya bahati. Hii foleni unaiona yote ndio hivyo. Si mchezo kafikiri maji yanapatikana leo leo. Unaweza kukaa siku mbili hapa hujayapata. Hii foleni yote inakwenda kwenye kuchukua maji hayo kwenye chemchem. Yes, foleni yote, madumu yote yanakwenda huko. Haya jamani, haya tupo Msuka, Msuka, Msuka kwenye maji yetu ya baraka. Foleni kama unavyoiona hiyo. Na pale ndio wenzetu wanachukua hayo maji ya baraka kutoka kisiwani Pemba Msuka. Wanashughulika. Tunaye afandi pale amesimamia, unamuona afandi. Tunao vijana wetu wa usalama pia tunao vijana wanasimamia katika ile shughuli. Shughuli inakwenda fresh Msuka hiyo kwenye maji ya baraka inshallah.